Sio wakati wa kuleta miti, sio wakati wa kuja kulima hapa na kusafisha. Wanaona sio wakati wa kufanya kazi ya Bwana, sio wakati utupasao kuja. Kwa nini waliona hivyo? Macho yao yalifungwa, yale ya rohoni, hawakuona utumishi ndani yao. Bwana Yesu asaidie sana. Na hiyo ndiyo hali ambayo Mungu anaona katika maisha yetu. Macho ya rohoni yanaweza yasione kitu cha kutumika. Mtu akaona huu sio wakati wa kutumika, nitakuja kutumika baadaye. Baadaye ngoja nifanye kwanza mambo yangu vizuri, alafu nitakuja kutumika nikishamaliza maliza mambo yangu. Mambo yako hutamaliza. Unaweza kupewa sifa. Mwambie mwenzako mambo yako hayaishi. Mwambie ni uongo wa shetani tu uliyesema utakuja wakati wa kutumika, eti uliokaa vizuri, hauna usumbufu, hauna ratiba. Hapana, kutumika lazima macho ya rohoni yaone. Ukiona kusudi la Bwana utatumika katika mazingira hayo hayo, utapambana ili umtumikie Mungu katika umri huo huo. Wewe unasema na ngoja kwanza mambo yakae vizuri, nikiwa kama mzee Shauri umri wake ule ndio nitatumika, nikiwa kama mwanachinuku kama Magema pale ndio pananoga kumtumikia Bwana. Nikwambie utafika kwanza, utafika. Unaweza pewa sifa hapo ulipo ndio pa kutumika. Ni mazingira hayo hayo ya upinzani ulionayo ndio ya kutumika. Mungu anataka utumike hapo hapo. Walikaa miaka 16 ndani wao wanasema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Huu ni wakati wa kufanya nini sasa? Ni wakati wa kufanya mambo yangu, ni wakati wa kufanya ya kwangu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Aleni siku moja kaniambia, na ndugu zangu wameniambia tufanye mchezo. Mchezo wa nini? Tupeane hela, tunazungukana, tunazungukana, tumempa, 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 tunampa hela, tunampa hela, tunampa. Nikamwambia wewe, nasema mimi nimekataa. Nikajua kumbe katoto hata kana akili. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya michezo. Wakamshuhudia injili ya michezo. Sijui wewe unacheza michezo? Hebu uliza una michezo mingapi? Uliza una michezo mingapi? Bwana Yesu apewe sifa. Katoto wake kakataa michezo. Lakini watu wanaona ni wakati wa kufanya michezo. Yaani ni michezo. Unajua michezo mama Magema? Unajua michezo? Michezo. Na wewe ucheze na huyu mwenzako hapo mnacheza cheza. Mnacheza na mzee Shauri, mnacheza, mnacheza, mnacheza. Michezo. Sasa hiyo ni hali ambayo watu wanaona ni wakati wa kufanya michezo. Kwa hiyo leo nacheza na mzee Shauri nampatia 3,000. Mama Nachinuku sasa ndio wiki ijayo.